Packaging ya mabinti. Ukisoma kwenye ile kitabu cha Ruthi 3:3 anasema basi wewe oga, paka mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga, walakini usijionyeshe kwa mtu yoyote yule, ila atakapokwisha kula na kunywa. Sasa mabinti, aina ya packaging ambayo binti unajipackage nayo itaathiri nani anunue bidhaa yako na nani asinunue. Wauza bidhaa wote wale wanasoma, wanajitahidi sana katika branding. Branding it involves in packaging. Sasa unakuta binti bwana, yani hajaolewa lakini anajipackage kama mbibi. Wengi they have very poor packaging. Mabinti unakuta ni binti ana miaka 19, ana miaka 20, ana miaka 23, lakini mavazi yake ni kama bibi wa miaka 60. Kijana wa watu yuko, baba nisaidie, baba nipe mke, baba nipe mke. Mara Mungu anakutokea anakuambia mke wako yule fulani, unaanza kukemea, baba, hiyo hapana, hiyo baba, hiyo nibadilishie.